Who go for parties. Ati sasa unakuja kuambia
Eh.
Na ukiambia rafiki yako usianguke na mimi.
rafiki yako eti venye boy wako.
My highlight of the week.
Kiza. Story ni tamu, story ni moto, story ni hot and juicy. Story ko best, vile nadai itabidi umesare hiyo shughuli. Story ni tamu.
Yeah, what's good, beautiful people? Welcome to another episode. As you can see today, we have full house from my left.
Maya Coco.
Myself, Suwaiking.
It's Empress Kish.
Jatelo hapa hivi.
Mbona unajidoubt? Hujui Empress Kish? Ama kuna venye. Wazi wazi. How have you been? I hope your week has been okay. So what we're going to start with today is, if you haven't subscribed, tafadhali bonyeza hiyo kitu and put the alarm pale juu upate notification for the next episodes, because we are doing this. It's been an amazing journey so far na bado tunaendelea, tunasonga. Yeah. Maya, how's your week been today so far?
My week has been good. It's been a good week. Super good week. And yeah, I'm grateful. Umekuwaje? Lakini kuna drama, we? Before we go that, anyways, how have you been?
Drama ni mingi.
Mambo ni nyingi.
Masaa ndio machache.
Masaa hata machache naangalia sana nashangaa. Empress.
Empress, your week imekuwaje?
Imekuwa tu poa. I thank God for everything manzi.
No.
Patana hapa si rahisi. Yeah.
My week has been fantastic.
Ala, sema ukweli.
Fantastic walai.
Fantastic.
Amejibamba, najua kijana siku hizi kijana
Huyu amejibamba.
Gen Z lazima.
amepata spot ya kwenda.
Gen Z. Aho Gen Z anasema fantastic.
Na Gen Z mmetesa, naona mpaka Vera Sidika anawatafuta. Ni nini
Si rahisi, si rahisi.
Ni juu yangu.
mnafanya? Eh?
Eh?
Ni nini Gen Z?
Ni juu yangu.
Hey, me thanks God, me si Gen Z.
Really?
Wewe ni millennial.
Yeah. Maybe.
Wacha kututoka bana. Angalia anasema kututoka na mimi ni senior millennial hapa ndani.
Okay.
Gen Z inaanza na age gani?
Inaanza after
Gen Z from 1990, no, 6,
94, 95.
No, 97.
Yeah.
96, it's 6, it's 6, 96, I
97.
97.
guess.
97.
97.
Yeah.
So mi mamangu akuwa amedecide nikuwe Gen Z ama nikuwe millennial. Sasa nikasema wacha nicheze zote.
Wewe hapo katikati.
Saa zingine mi ni Gen Z, but mi ni mzazi. Lakini mi ni mimi.
Ina depend na mwenye anakuuliza.
Ina depend na exactly.
Depend nani anakuuliza.
Okay, so before we start, maybe we talk about the highlights of the week na vitu zimetrend during the week. Of course, tunaanza na hapa Doha, which is the yacht party imekuwa ikitrend vizuri sana for all the good reasons and maybe some of the bad reasons, but all in all, from what I hear, it was a beautiful fun event and
Kinipata mimi na
Ni kama tuko na shida, ni kama tuko na shida.
ni poa wanapiga.
Ni goal ama?
Nani amefunga bao?
Oh, nilikuwa nafikiria ni bao.
hata sijui nini naongea.
Flight mode.
So Maya, your highlight of the week.
For me, what has been catching my week for this week ni Vera Sidika anataka Gen Z.
Anataka kijana anajua kupepeta.
Anataka kipepeto nika aya, it made me thinking maybe pia mimi nataka Gen Z. Jamani.
Nakwambia ni juu yangu.
Gen Z in the house.
Eh?
Watu Gen Z, tuma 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 request.
Do wait, do me, I don't have the money.
Ngoja nimwambie
You don't need application?
I don't need applications. I'm officially I'm taken.
Hey.
Hautaki tombwe?
Do I'm taken.
Acha namwambie niko na maGen Z hapa.
It's just taken.
I'm taken. I'm taken. Babes, thanks for taking me.
Yo.
I'm taken.
Taken ama taken for
Taken for
Take it for granted.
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 No, I'm taken seriously. Hapo kwa granted bado hatujafika hapo.
Yeah.
Na wewe uko taken?
Mimi, it's very complicated, but I think yes.
Sema ukweli.
I think yes.
You think you're not sure.
You think, uko hapo kwa kuthink.
No, ule mtu ananitake ndio hataki kunitake vizuri.
It's no, it's allowed, it's allowed. Na wewe unamtake ama umtake?
Mi namtake lakini yeye ananiweka hapa.
Basi mbona mna tu?
Ananiweka kwa weighing scale.
Hey, hii hata yenu hata haina short form.
Ananipima.
Na Empress, where's the key?
Hata sijui tuta describe aje.
Mi bado na heal.
Eh?
Na heal.
Huyu ametokwa ama ametokana.
Mi na heal.
I'm healing.
Na heal.
But then nilikuja kusikia watu wakisema mademu wakiwa watu wanasemanga they are healing. We understand, it's okay. Heal manze.
Hiyo process ya kuheal kwa mademi inakuanga nini?
Inabidi tu.
Yeah.
What do you do to heal?
Wengine wana hail kwenda kwa ABCD.
Sisi tunaendanga kamnyweso kidogo and talk to the boys.
But nani alisema when you have to heal it's
Tuna heal.
It depends.
all about sex?
It depends what you're good at. Sinalingana.
What are you good at?
Eh?
They need shoulders.
Badminton.
Kuna, yeah, there's some people who need shoulders
Shoulders
Kwani, okay.
like me.
to put their legs on.
Shoulders.
Yeah.
Let me ask you this. So, if you want to heal, you do what you're good at.
Eh.
Yeah.
Which is
Okay? Which is okay.
Maybe having fun. Like I don't drink, sindio?
Okay.
Yeah.
So you
Which is
So what are you?
need a shoulder to lean on and a D to ride on later.
Yeah. Yeah, I might have a crush on someone, so
so if you
a shoulder to lean on is a dick to ride on.
tunaenda huko.
want to heal, if you want to heal, unaenda kwa zile vitu zenye wewe unataka unapenda kufanya.
Exactly.
Yeah.
So when you are with someone son, you don't do what you love. Ai, makosa. Self love muhimu. Do what you love despite when you're in a relationship, do what you love.
Enyewe mapenzi ni scam.
Just be yourself. Kama unapenda kukunywa, kunywa. Kama unapenda kwenda out, enda out. But sasa tukiachwa unaanza kusema una heal, unaenda gym. Please. Go to the gym as well.
Lakini kuheal ndio process, huwezi tu rukaruka tu hivyo.
You're just in the relationship. Do see process ni juu wewe ulimeet huyo mtu, maybe ukaona the mjulus was mjuluing and then
Hey,
Akakuwa hypnotized na hivyo ndo relationship ikaanza.
ukasema Mungu wangu nimepata the love of my life.
why me? Why me? Why me?
Na the love of
Because you are
Why me?
his life pia kuna the love huko.
healing.
Why?
Because you are healing.
Yeah, you're still healing.
Inabidi.
Do imagine it, me na feeling is sometimes we just lower ourselves and then unajipata kwa relationship but the relationship is not working juu wewe unataka kwenda the same way venye mse anaenda.
Yeah.
Just go in as yourself.
Yeah.
True.
Just be yourself.
Be yourself. Na ni muhimu mtu before you jump into another relationship, have a rebound.
Very nice.
Maybe ulikuwa horny.
Ai, rebound ya nini?
Maybe ulikuwa horny huko unataka relationship, so before you shift to the next relationship, make sure you're straight.
Just know what you want.
Yeah, know what you want. If you want the mechi, specify. Specify.
Hatuwezi specify, tutafanya application, tutaonekana tuko mbele.
Utaonekana cheap.
Una wing it.
As for now, those who are healing, please heal.
In peace.
Heal in peace.
Heal in peace. For those who are already healed, we are proud of ourselves.
Mi niko single.
JT, highlight of the week.
You are taken
Yeah, I'm taken.
For granted.
Yeah, me I'm single.
for granted.
Never, never, never.
Kuna mtu hapa anajitetea, anasema ako single.
Sasa hiyo umetoka kusema you are healing.
No, tuko na ndugu. No, I mean, I'm saying for her, she's healing on her behalf.
No, on behalf of her.
Me, I already healed and I'm okay.
Okay. Sasa unasikia venye unasema you already healed, so
Amen to that. Amen to that.
Before, we were broken because we didn't, I didn't know, and I like
okay.
When was that?
before, back then. Unajua back then huwezi kumbuka ni when.
Mm.
When you go to a relationship, you forget yourself because I want to please the man.
Yeah.
So I forget myself, and then ukikuja kurealize healing ni to take care of yourself. So I took care of myself and I became myself. And then I also came.
Amen. Amen to that.
That is good.
And you also came.
Ken.
Wow.
Yeah.
That is good.
As in nilikam.
Will come. Come ya CUM.
Self-sponsored. You came self-sponsored ama
Ngoja tusikize Jatelo hapa.
Anguka nayo.
Jatelo ako single jamani, Mungu wangu tuambie.
Yeah, mi nilikuwa nasema niko single. Nategemea pia mwenye ananiuliza.
Oh.
Eh.
Nikiwa nisidika wazee.
Kwa Vera uko single.
Kwa Vera wewe ni single na Gen Z.
kwanza umesikia Vera anataka watu kaa nyinyi.
Kwa Vera niko.
Hebu ingia hiyo DM.
Na wewe ni Mkisii.
Azi.
Je, ni Mkenya.
Ni Mkenya.
Du, Vera amesema ataangalia hizo upande. Nimeona watu wakitupa CV wanasema kama niliona ule boy sijui anaitangwa nani,
Anataka Mkisii.
Hiyo Kisii wanapiga hiyo kitu.
walisema yeye ni mfupi, adhani kama atafikia Murigo.
Lakini mi application yangu amereceive, amesema yako iko considered.
No, lakini wewe sio Gen Z.
Okay, acha tutaona. Wewe shida si Gen Z.
You're a senior citizen.
Wewe umekubalika juu wewe si Gen Z. Wacha tuone hapo kwa Gen Z kama utapita. Tunakuweka kwa maombi.
Okay.
Hallelujah.
Okay.
So your highlight of the week, Mr. Dennis, we were interrupted kidogo. What has been the highlight of the week?
Highlights. Sina highlights.
Yako iko tu. Yako iko tu. Ni sawa, ni sawa.
Empress. Empress.
Nakaa Empress anataka kumwambia kitu aseme.
Kitu nataka
Empress, tuambie ni nini ilifanyika ya party?
Eh? Ah. There's nothing wrong.
Wewe ndio ulivaa green?
There's nothing. Hakuna kitu mbaya ilitendeka.
But why are people coming after you guys?
usifiche logo.
No, hakuna kitu mbaya ilifanyika.
Logo ya good vibes.
The fact that wacha tuseme tu kila mtu anakuanga na shida zake. Juu yeah.
Shida, okay.
Juu like ka the way we got negativity, si ndio?
Yeah.
Yeah.
So like it depend yeye nini ilimfanya aongee hivyo. Maybe kuna mtu alimkasirisha or maybe kuna mtu alimkataa.
Maybe alikataliwa ama mkumpatia tickets, kwani zilikuwa na limit?
Yes. We don't know about that, but the guy didn't come, by the way, hakukuja, so we don't know why alikuwa hivyo. So siwezi sema a lot about that.
It's okay.
Nakaa issue yake iko hapo kwa kam sana.
Yeah, maybe he has personal issues.
Yeah, but for me what I feel
Emphasis hapo.
Yeah.
it was something good. Watu walienda out, walijibamba.
Yeah, we enjoyed.
As long as wenye walienda walienjoy, that's it.
We had fun,
Despite age.
Yeah, that's it.
tulienjoy, we did everything.
No matter the dressing, hata wakikuja uchi ama nini, it's them.
No, but that dressing, hiyo dressing code yenye walisema sijui oh, wengine wamevaa green, wengine wamevaa nini.
What dressing? Kwani walikuwa wanataka wavae?
Actually that what makes that party to trend at the moment. Na ndio maana tunaongelelea.
Exactly.
Up to now.
Exactly. Au tu ni wivu. Ukitaka kuenda, enda venye unataka.
Yes, let's say, yeah, let's say ni jealous. Wacha tuseme ni wivu.
The same day, Ugandans had the same yacht party, but
Yeah.
Yeah, white yacht party.
nobody talks about it.
Yeah.
Unaona?
Because it was classic.
Yeah.
Juu ilikuwa classic, but hakuna mtu anajua ati kuwa it happened. But for the Kenyans, everyone talks about it, even the
Life is too short.
No, me I think huyu msee
Ugandan people.
Life is too short for us to have grudges, for us to kukua na
aliongelelea maybe alikuwa anataka kuenda na kuambiwa aende. Unajua there are people who don't
But for that, we
nini, na chuki na
want to miss out.
can just say that is a criticism which you take it as positive to
watu.
Yeah.
you, more adjust for the next event.
Yeah, and Empress will take that to
Yeah.
Yeah.
the team.
Yeah.
Alafu, I saw one thing that came out really strong on that issue of the criticism.
Exactly.
Yeah, your yacht party was the issue of age. What I can tell people is, watu wajibambe, life is short.
Ai. Kwani age inaandikwa kwa mahali?
Hakuna,
Nikifika miaka ngapi ndo napaswa kwenda yacht party?
It doesn't matter.
najua hii ya juu ni house,
It doesn't
Hata mshosho akienda,
Age doesn't
matter.
does it matter?
matter.
haina shida, watu wajibambe.
See, we have wababas who go for parties still yet. Yeah,
Exactly.
Ndio sasa.
and they are old.
Even me, I was there.
Ah,
Yeah.
But I don't know why wanaume wanapenda kuona like sisi tukifika at a certain age hatufai kujibamba.
Moving on swiftly.
that's bullshit.
Hiyo ni society. Society imefanya hivyo. Society
And we are not listening to that.
imeweka some rules and which this generation and the millennials itakana to move on.
Everyone is an adult here. Everybody is entitled to his or her own opinion or his or her own way ya kujienjoy.
Yeah.
Ama that's how it's supposed to be.
Yeah.
Kila mtu anajua nini anataka kwa maisha.
Anyway.
So if you want to enjoy, we enjoy.
Na pesa ni yake.
Pesa ni yako.
Yeah.
Why should you work here in Gulf alafu tena you get like, maybe let me approximate salary. Maybe you get a salary of 2K, si ndio? Why should you send hiyo salary yote home alafu unabaki huku kuhangaika? So you just remove that 100 shillings and go you enjoy yourself.
Ndo tunakwambia ni mentality. Kuna mtu anasemanga ati hata save hiyo pesa yake aende ahave
Yeah.
Enda yacht party, Nairobi hakuna nini.
hiyo patch home.
Uende uweke biashara, uteka biashara
Hakuna beach.
Hakuna beach.
Na ikianguka, na
je without idea.
Murang'a hakuna
ikianguka.
Eh,
beach.
Hakuna beach, enda yacht party
Nyamira
Enda yacht party.
just go enjoy
hakuna beach.
Nairobi.
yourself. Umechokea hiyo pesa, umeifanyia, we hapana.
Yako.
I think huyo hapo self love pia hapo ni muhimu.
Sherehe tutapiga.
Like love yourself guys.
Yeah, lazima ujipende bana.
Yeah.
Unafanyia pesa ya nini kazi basi kama uenjoy?
Yeah.
Unaweka kobole ya future, kobole ya sahi.
Just go.
Alafu unajua
Alafu tena ukufe kabla hata hizo pesa zako hata hujazitumia.
Next of kin I enjoy.
Eh, ya nini?
Na hata hujatuachia pin ya nini.
Yeah, haina shida.
ni hivyo sasa. Watu wajibambe, people go out, release your stresses, take
Yeah. Just go enjoy yourself.
Yeah, season 2 is coming out.
care of your mental health.
Watch out.
Season 2 tupatane huko.
Yeah.
Yeah.
Yeah, we have a season 3 coming.
Algerine
Yeah.
Ah, ni 3.
Ni 3.
Oh, sorry.
Yeah,
Season 3.
Kumbe syllabus imeenda.
season 3.
Ishafanyika.
Yeah, it's a beach party, by the way. You are welcome all.
Oh, okay.
And it's a bit cheaper.
Hey, ya saa ngapi?
It's on Saturday, the 16th next month.
Oh, as you have heard.
Yeah.
Ya
Kujeni.
Tickets za Hot and Juicy.
kwanza saa ngapi?
Yeah. Ticket, we got them.
Tickets.
We got them. We got our tickets
Yeah.
Can I ask from starting from what time?
from 1 p.m. to 9 p.m.
Ah.
Damn it.
Yeah.
Hmm?
Yeah. Swai, next. What's your highlight for the week?
My highlight for the week, najua itawabo.
It's okay.
Ah.
Lakini
It's not
Before you got there.
it's not politics. It's not politics. It's not politics.
Oh, okay.
Ataanguka na wewe.
basketball.
It's not politics.
Tutaanguka na wewe hapa saa hii.
Msianguke na mimi. My highlight of the week is surprisingly coming from the smallest nation in Africa, the youngest nation in Africa. Walikuwa underrated by the United States of America in a basketball match, and they did their best against an all-star studded team. Waka do their best, and yes, they lost by 1 point, but South Sudan made Africa proud.
Yeah.
Big up South Sudan, mazee, mulifanya East Africa tunajulikana, and as you go to the Olympics as the only African team, wish you all the best, man. Yeah.
Yeah.
Nyinyi mashemeji tunawapenda.
Yeah.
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 Okay, so in today's topic, tulikuwa tunataka kuongelea mostly about self-awareness. What do you understand by self-awareness?
Self-awareness, kujitambua, kujijua, kujinau.
Yeah. Yeah. Yeah.
And knowing your worth.
Yeah.
Yeah.
Mm-hmm.
Knowing your worth.
So hapo kwa worth mostly. So like tuko na mwenye ana heal na tuko na yenye sote tunajua our worth, si ndio?
Yeah.
Yeah.
So when it comes to self-respect, what do you feel like, is it about sex? Is it more self-worth or is it more self-respect? What do you think?
About sex.
Yeah.
Topic ya sex ni ngumu kidogo because
Quite tricky.
Mnajifanya ni tricky na sahii kama ni kutoa nguo tungekuwa tumefika mbali.
hata sio hivyo, najua imekuwa
Acha muda gani?
muda since tukue kwa practical lessons.
Acheni kudanganya.
So
Ni theory tu umekuwa nazo.
theory tu bana, na kuangalia na
Unajua sasa shida saa zingine mimi na
Akisummarize.
view once.
feeling tulifunzwa everything, but mimi for myself mimi na feeling nilifunzwa everything but sikufunzwa about sex. Juu sisi wote hatukufunzwa sex but tunajua kufanya sex. Ah,
Kwanza perfect.
Yeah.
How kufunzwa aje?
Okay, mama yako alikwambia unalala alafu anaingiza.
Ulianzia aje? Zizi.
Alafu hakuna mwenye nani ashai kukalisha akakwambia ati yeah, nani ashai kukalisha
Our African parents, by the African parents, hata our dads as men, hakuna mwenye alifunzwa.
Hakuna mwenye alifunzwa.
akakwambia hivi na hivi?
There is no, by the way, there is no one.
But lakini sasa wewe sasa tukikuweka hapo,
Ni
Yeah.
Mungu wangu,
You will remove all the styles.
professional.
360.
Huh?
Anacheza Don Bito.
Up down.
Tulijuaje?
Some of us learn from pornography.
You go up down, sideways.
Na wenye wa watch porno. Mi naweza sema mi nililearn from kusikiza wasee.
Nani huyo akuwatch porno?
Ulikuwa na discuss in school?
Hadi hiyo helicopter, hadi hiyo style ya
Eh.
Crashing
helicopter.
No,
helicopter
Yeah, hata
but
style.
helicopter sijui ni nini.
also, but in some schools,
Helicopter ni gani? Syllabus inaenda mbio.
No, some schools we used to get hizo, but tulikuwa tunafunzwa like ku abstain.
yeah. Yeah.
So for me, I'm more good in abstaining juu niko na hiyo theory, but practical.
Yeah.
Practicals ulijifunza tu kutoka day one tu venye
Ni venye tu mi ni Mkamba,
Hapana,
uliingia tu hapo kwa kitanda
nilianza na pipette.
kwanza madem do we need to learn it?
ukaambiwa lala hivi, ukaambiwa lala hivi,
Si machali ndo
Geuka.
fanya hivi.
wanafanyanga kila kitu, si ni kutoa tu nguo na kulala.
Mi nilianza tu na pipette.
Azi, lazima ujue kuset.
The more you practice, the more you
Kumbe
Lazima ujue kuset.
know.
nilikuwa nafunzwa BJ na pipette pale, unaambiwa 25, unaambiwa usipite 25. Kumbe hao wase tulikuwa shule tuko vitu hizi game.
Yes.
Watu wengine kama sisi as a millennial, I'll speak on behalf of millennials.
Okay, I see.
Unajua sisi millennials tunatoka generation yenye tuli have sex before we had our first kiss. And we really hiyo ni generation noma.
Hey, hiyo nayo ilitoka.
Yeah, it's true.
Before na I thank hiyo tunashukuru Mamboch.
Sex before first kiss.
Yeah, because hiyo generation ya kwanza ulikuwa unaona kukiss mtu tongue to tongue is weird.
Kukiss mtu nini millennials
But anaweza kuingia kwa kasusu.
No, even hiyo back in the day hata kwa kukula mtu nini CJ ilikuwa
kula kasusu hiyo tumejua wakati tumekuja juu.
Hizi zimekuja
Okay, mi nilikuwa na feel hii
hizi zimekuja tu sahii.
recently, I remember, yeah.
generation walikuanga like they were so good in kitu mi naweza sema ni na hii generation ni how to love. Juu hiyo generation tulifunzwa like bila sex tunaweza pendana.
Yeah, hiyo nayo tuko sawa. Yeah.
Bila sex mtaandika barua, tunaweza cuddle.
Tunaandikiana mabarua, tungoje mwaka mzima.
Mi hivyo ndo nilijua kucuddle. That's what I think I experienced with love.
Najua sisi hiyo miaka tu
So ukitoa sex unajua there is what you can give.
But pia sex, it's not everything. Like, let me give an example with the people in Saudi, the way they get married. You know, madem hujifunika completely, as in like, yeah, ni hapa tu pekee unafaa uonekane. Huko kwingine kote ni black. So ask me how they huwa wana, they get, yeah.
See, it's arranged. That's why Kenya wanasema turudishe.
Yeah, it's arranged.
na utajuaje sura ya mtu na ukioa mtu ako na macho?
So you have to, you will marry until you marry, you weke a ring.
Zi.
That when you will see the face of that woman. It doesn't haita matter how she looks. So utamuona after mmeoana, mmemaliza everything. That's the first time you are going to have sex, and that's the first time utaona huyo dem.
Yeah.
So wewe hata ukipewa mtu anakaa venye
Thank God I'm Kenyan.
Unaweza pata kanono.
anakaa, that's none of your business.
Hiyo ni ngumu, hiyo ni ngori.
Yes, that's how it is.
Sikujua ni kanono. Sikujua ni kanono.
Yes, that's how it is.
Unaweza pata cross-eyed, unamuuliza mbona relationship haiwork, because we couldn't see eye to eye.
Yeah. Maybe inakuanga arranged marriage, like tunakuanga madem maybe, so unajua huku hawatangamani, men on the wanakuanga peke yao, wanawake.
No, but on their men's side, ladies on their side.
So like us tukue tu madem, I can see a girl nione, huyu dem ni mrembo, brother yangu anaweza mtaka, si ndio? So that's how I go, I introduce huyu dem kwa familia yangu. I say kuna dem fulani best yangu ako hivi na hivi, she has started hivi hivi. So the guy ndiye atasema maybe kama anamtaka, and that's how they will interact with families. After hapo watafanya harusi kama tu dem bado amefunikwa completely until
Wow. Na sawa
Na unajua hizi story.
uwekane pete, then the way wataachana tu hivyo.
na wakidivorce,
I don't know about divorce, sijui.
Kudivorce ni very rare kwa hiyo nation.
Yeah, it's very yani venye utaishi na yeye, utaishi na yeye hivyo hivyo. Either akuwe mzee ama mnono, it doesn't matter, that's how they live
That is very
which
huko.
interesting.
is interesting. Lakini
Yeah, mtaenda kupendania huko kwa nyumba. Mkianza kuzaa watoto wa kwanza huko ndio mtaenda kupendania.
so I think sasa hao ndo wanakujanga kufind like good love juu wamekuja ku nurture it together.
Yeah. Yeah, they didn't start with sex. Walianza tu hivyo.
Yeah.
It's like kitambo.
Kwani sex ni mbaya? Kwani huwezi anza na sex?
Ah, si tumesema sex it's not everything.
Yeah, it's not everything, but kwani when you have sex, it means that you have to marry that guy?
Yeah.
That's what you're trying to imply.
No, it doesn't. It doesn't mean exactly that.
For them, I think
No, we are just talking generally.
But for them, yeah, but for them I think it is. Ay, Saudia na hata kupata kuwa na kazini yako ni vibaya sana.
Si sasa after hapo umekewa ring, ni nini inaenda kufanyika?
See, you just go now, you have sex.
Utaanza kutirikotwa.
He is your husband. You have the right now to have him.
it's the wedding night.
Yeah.
So chenye Empress anasema in other ways, penda millennials. Sisi tulikuwa tunanyimwa mwaka mzima.
Ila anajitetea.
Tulikuwa tunanyimwa mwaka mzima na tunangoja, but with this generation I think kesho sex on the first day.
Tunajuana leo, kesho, leo leo leo.
Hata si mnajuana, we ukiona mtu usikie tu huyu nasikia kugonga pap.
Hata kwanza hii kitu tutataka kudiscuss Maya, sex, what do you think of
Lakini what if that is the way to, unajua mi naweza sema Tunaweza feel hiyo kukutana na msee na tuatoa and that's it.
Which is important. It's important.
Maybe hivyo ndio ulikuwa meet bwanako.
But mostly hiyo
Nilikuwa on a one night stand.
By the way, hata yeah.
ni tabia ya wanaume. Sisi lazima we must feel like
Na kwani
No, we must, okay.
Ai, hakuna.
Kwani ni tabia ya mwanaume ni
Hakuna. Mimi nikiona mtu
Mimi I can't wait kasi ya kufeel.
Lazima ufit kiatu kabla ubuy.
Eh.
ati
Unaweza pata hii kiatu haikutoshi
Ni
umesema tabia
bwana.
kubwa.
wanaume, kwani tutakuwa tuna behave na nani,
Kiatu ni kubwa.
I can't wait.
tuna misbehave na nani?
Ni lazima mileage ipimwe bana.
It's true.
So Dennis, what is your take on sex on first date?
Hata mimi naweza.
Unless ni rape case.
Mademu watakangi hiyo sex kwa first date because they are trying to play hard to get. Unaona ndio
Do.
Na
ile worth.
Ukiona dem amekubali kwenda out na wewe, usikuwe mjinga. Be wise, my brother. Ashakupatia green light.
obvious huyu ako ready to
Wacha aendelee kiasi.
Ashakupea green light.
Ashakupatia green light.
Acha tuone.
But wewe unataka kuona purple.
Green flag.
Acha tuone.
So hapo ndo unapasa ku behave yourself, like know yourself. Now sasa impress the lady, because ladies, they should be impressed ndo apate kitu anataka.
your friend.
Lazima umimpress.
Juu umeenda out alafu sasa unataka kumwambia juu sana nilikubuyia chapati sasa kuja.
I see.
And then
Okay.
ulikuwa unataka kumpeleka out ndo nini ifanyike? See, you are taking her out to understand each other.
So as for you, first date it's okay, mnaweza go down.
Mkikulana.
Mi nasemanga ina depend. For me it
Na depend na vibe, si ndio?
Ina depend pia.
depend. Mi kuna kitu yenye naweza sema,
Na pia as for me,
Lakini
one thing that we really misquote is that mi napenda tume vibe. What is vibe?
Vibe is a term
so mkutane hapo first date,
Explain it to me. What is vibe?
misused by the Gen Z.
then you guys you just vibe.
So nikikuona ni feel wow, ni feel butterflies amani.
No, vibing si ati ile ya nini, ni ile tu yani una feel unacheki wenyewe huyu msee kuna vile.
What is vibe?
Unaona? Hata vile anabonga, vile tu hata vile ameni hold tu pia na feel tu
Hata kuna vibe pia ya kuongea. There is a way someone can talk, unajua huyu
Enyewe.
yani
Sasa
yeah.
you know.
basi juu unaweza meet mostly ukimeet most men, kuna mtu anakuambia ati tume vibe, mi tume vibe, come to my house.
Unajua kuna mkono zingine zikikushika, kuna mkono zingine zikikushika una feel ni kama
Steam ama.
una feel mkono iko rough bana, mpaka unashindwa hey.
So wewe what you're trying to say ni ati you can't do first time. Like umemeet na msee first, hata kama mvibe aje, huwezi fanya.
Mi nayo kama nimekutaka, nimekutaka, hiyo si siri.
Anytime.
Na by the way
Mi kama
Anytime it goes down.
ni vizuri
nimekutaka siwezi
Any day.
to go for that first time date.
juiza ai.
Kwa sababu gani? At least ndo ujue pengine mtu hata ni kilema na unataka kuinvest kwake. We mpatie hiyo kitu ndo ujue kama si kilema muendelee. Muendelee. Sasa wewe umeingia pale first date unasema, "Ah, let me play hard to get because nataka nimpime."
Utaachwa hapo.
Unaona? Haya, unampima in 2 weeks time unaingia box yake, si ndio?
Unajua
In one month's time mna go down, unataka kulana. Unaenda kulana, performance ni zero. Na already feelings hata yule ex sasa umeshamsahau ukijua sasa nimepata
Heri ujue kitu unaendea na siku ya kwanza.
usha invest
basi mi kitu
Ndio.
feeling, usha invest feeling, siku mnaenda mechi
Kiatu lazima upime. Bwana amesema test
But hiyo ndio form siku
disappointment.
muhimu.
no,
Eh?
hizi.
but kitu naweza
Siku
Muhimu sana.
sema basi,
mnaenda mechi disappointment.
Ndio ujue kama utaitisha rematch.
that's why nasema it all starts by knowing yourself. If you know yourself, if I'm going out with you, that mean kuna venye tunaelewana.
Don't msukume.
Yeah.
Hakuna venye ndaenda out na msee mwenye staki.
That's true. Ukweli kabisa.
That's us ladies, but for men they can.
For men they can fake.
Wako na target.
Yeah, they have their target.
Kama mwanaume anataka kusettle na wewe atasettle na wewe, but kama alikuwa tu ni watu watoroke, then that's it.
Exactly.
Hakuna mambo inaitwa tu watu wa kutoroka. Labda aliona hapa hawezi ingia tena. Kuna kitu
Imagine
Sasa ndo hiyo.
ilifanya asiingie tena.
Ama unaweza pata mtu amesettle mahali ako na mtu wake, lakini hakuna ile venye ako na tu
Kuna kitu kuna
anataka tu
mindset tu mdemu ukishamfanya hivi.
Lakini wanaume wengine hiyo ni nature yao. Kila mahali shua, kila mahali shua,
Yeah.
Si wanaume wengine, si wanaume wengine,
kila ni nature tu yao.
Shua ni nini?
it's just human nature.
Si kuingia tu kila mahali.
Acha kusema human nature.
Men are
imagine
It's just a
polygamous
Sema
human nature.
by nature.
no, imagine
Unaona? Unajua men, generally men, you are created to share love. You understand? We do share love.
if you
Unaona?
love, but
Lamar,
Love inashaiwa na more than
Sasa kama unaona mtu pale ako
you
30 people, hiyo ni love ya
lonely, mtu ako
share love but not
wapi?
lonely.
dick.
but a manager, if I can explain that
unajua
Eh.
biblically, when God created Abraham, he told Abraham, "Go fill the nations." Men, we were created to be seed carriers. That is why we are always ready.
Abraham ama Adam. Adam.
Of course.
Nani aliambiwa father of nations?
Adam.
I don't know. Kiingereza.
Abraham, eh.
Father of nation ya Abraham.
Ujaze dunia. That is your purpose as a man. Fill the earth. That is why
wewe umefeel basi.
bado hata kuna
Maana ako kwa process.
But mbona una complain?
As let me explain.
Process.
It's on process.
Pull out game is very strong. So
I'm very weak on that.
Hey!
Ni negative
Yeah.
Do mi na feel venye wanasemanga tukiwa young.
zero.
Juu hakuna msee mwenye ataolewa akiwa virgin like in our today's generation.
Yeah, life fucks us all.
Okay?
Kama sio Ruto.
So Kama unajua tu ushai try mtu ukafeel this is what I want. Enda huko nje, just try more. You'll find what is yours.
Ndo kuwe pro, si ndio?
Yeah.
Eh.
That's what siku hizi iPhone iko na Pro Max. Iko na iko na mini.
And that is why women wanaambiwanga
Mirayas are everywhere.
Mirayas for mirayas.
Love for life.
But
Sasa you can imagine unaenda kuolewa na msee hajui hata mastingo.
No. Eh.
We mwenyewe ni pro, alafu ukienda kwake hajui, anajua tu missionary peke yake.
Unaambia mtu lala hivi, analala hivi.
But then that thing is very boring.
kifo cha mende.
Eh, kifo missionary peke yake ndio kitu anajua.
Muko tu hivi. Hata ajisongeshi hata kidogo, yeye tu amelala tu hivi.
Eh,
Unamshika hivi unasema, ai, usishike hapo kwanza.
Fanya chenye unafanya umalize.
But hiyo story ya Empress, hiyo story ya Empress inanipatia swali.
Unajiuliza, where am I?
Empress inanipatia swali.
Go on.
When bad sex, when you're talking about bad sex, is it always the man's fault or the woman's fault or ni wote?
Man.
Inalingana, nyi wote mnafaa mperform.
No,
Hakuna
mbona ananiangalia?
we hakuna.
mnafaa, but still sana sana nyi wote mnafaa mperform.
Juu hakuna vile utashinda umenichocha. Mimi nikikushika babe.
It's a two-way traffic.
Mnafaa mperform nyi wote.
Oh, nitasijui nitakufanya.
Juu
So na kichwa yako ishaenda huko, uko like
Itagonga hiyo kitu mpaka itoke moshi.
mnafaa mperform nyi wote.
okay, unajua kama mimi dem, mimi najijua.
Akitoka kukuride pia we mride.
Okay, mimi maybe niseme okay, chali yangu nataka si amenionyesha najua hivi. Wacha niende hapo na kaa vitu ni change nini. Ako like, ni nini hizi? Ako like okay, pull up, pull up. Ngoja. I was just trying to be sexy for you. So kuna hata watu wenye bado hawaja experience hiyo. So let's experience. Let's wear night nurse. Let's do those things, eh?
Malonjari, si hadi unapanda kwa bed na
Si tu unavaa mothers every time anaenda anatoa kitu tu. My friend, spice things up.
Ndiyo sasa, huo ni mtu umejitambua, lakini kuna wale wanakujanga kifo cha mende.
Eh. Kifo tu cha mundu uko tu hapo.
Dem amekam haezi do shit. Like I want you to do something to me, at least talk to me or something.
Mwingine una
Hata guzaguza hiyo nywele, guzaguza.
Wewe umekuja hata unishike masikio ama unishike shingo ama mgongo, lakini sasa umekuja umelala tu hivi na una expect performance ikuwe top notch, itakuwa ngumu.
Ama hata fanya fanya hivi hata mgongo kidogo basi. Ati sasa wewe uko tu hivi. Uko tu hivi, mtu ako tu hivi, wewe uko tu hivi.
Mi kitu naweza sema, there is
Ai jamani.
Hata unalala usingizi.
nothing that is sweet. There is nothing.
Maliza, maliza unifunike.
Ati maliza unifunike.
Mi kitu naweza sema, something that is always sweet ni kumeet tu msee mwenye yani anajua kwenda hiyo barabara. As in, hajaipita hiyo barabara lakini anajua kuchukua kona. Si ati hata anakwambia kabla hata useme ah, ako ah.
anajua tu pale kuna U-turn, eh.
Kabla huyu uko wa ah.
That's where another topic lies now.
My friend, my friend, we will enjoy am. So wewe unajua hapa panapaswa kwenda kona but bado anaenda straight.
No.
Rada.
Unajua ni place ya kwenda 80 kilometers per hour,
Na ameweka signal, ameweka
Na ameweka
unaenda na 20
signal.
40.
kilometers.
Rada.
Wa unasikia tu mtu momentum yake imeshika, but wewe unaenda tu hivi. Ai, aje sasa.
Ai, mbona unaharibu jamani?
Lakini women tafadhali.
Kwani nyinyi mnakutana na watu aina gani?
Sometimes talk to us.
Hawa ni watu wa gani?
Ah,
Ah.
Talk to us. Sasa just, we cannot read minds. Tell me how you like it, how you want it, how fast do you want me to go, how slow do
Ai,
Yes, that's why nasema.
you want me to go.
mimi nasemanga ndo I meet my rib. We didn't even talk what I like. He just knew it. It's God given. You
Hey!
Hallelujah.
are not ready. It's God given. It's natural.
kwa hivyo alikuwa na Mwakenya.
Lakini about that sex, about sex, unapata
Mungu alimpatia. Na Mungu akaniambia, hii cheza hivi. Mimi ni nani?
Empress hapa kuna point imemwasha.
Nasema about hiyo sex sasa, venye mnasema hivi, unapata una chat na mtu alafu mtu anakuuliza ati unapenda nono, konde, straight, nini.
Ah, my friend, what are you trying to say?
Sasa
Hakuna mambo na
Acha niwaambie kitu.
Kuja na hiyo yenye uko nayo,
nono ama konde ama straight.
kusema konde na uko na
akuje na hiyo yenye ako
Mimi?
nono.
nayo.
Wait, hapa ni game ina matter. Unaweza pata mtu hadi ako na nini inatoshana hivi, lakini venye anakupeleka hadi we mwenyewe unasema you
Ai, uongo. Hiyo
Hiyo ni uongo.
give up yawa.
nakataa nayo.
Hiyo ni uongo.
Hiyo ni uongo.
Hakuna uongo. Kitu ni experience.
Gari ni ile, nafasi ya dereva ni ile ile.
Gonga hiyo kitu.
Story ni moto, story ni hot and juicy. Story iko best, vile nadai itabidi umesare hiyo shughuli.